Ikiwezekana hizi industrial action ambazo zinakuanga, ambazo zinaletanga migomo, ikiwezekana ziwe zinatatuliwa kabla ya mgomo kufanyika, ingekuwa bora zaidi, kwa sababu wakati wanafunzi wamefungua, sana sana boarding school, uko na wanafunzi huko hawana walimu, inakuwaga changamoto kali sana kuwaweka huko bila walimu. Wengine mliona vile kulikuwa nchi mzima, wengine walienda nyumbani. Hiyo kurudi na hiyo kudestabilize huwa ina affect sana. Kwa hivyo maombi yetu kama walimu wakuu ni kwamba isifike pahali ambapo kutakuwa na mgomo. Mambo kama hayo iwe inatatuliwa mbele.
We had about 50 students who left this school with huge fees balance. Actually, the total fees balance for the candidates of 2024 is 1.9 million who have left that burden to this school. And we want to call upon the well-wishers and sponsors and even the government to see that the students who have been unable to pay fees at the secondary school level be supported, including people who come from the same village with these boys. Let them be supported so that they are able to clear the fees here and also be able to pay for the university.
It is a big challenge, the fee arrears, it is a big challenge, one, to the students, because this student most of the time is not in school. Bearing in mind this is a boarding school, so we are not able to sustain this girl who has fee arrear.
My appeal to the government would be to ensure that all those students who have achieved the required grade to join university are able to do so, especially by addressing the issue of the new funding model.